Majirani zangu mpo? Hii ni Celebrity Couple Review in Style. Kwanza kabisa tunaanza na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Okay, these two nina mengi ya kusema. Zuchu na Diamond kuna muda wanapatia sana. Mfano hii outfit ya evening wamealikwa kwenye event, walipendeza. Hata hii ya kwenye harusi ya Jux walipendeza sana, ingawa Zuchu nguo kama ilikuwa imembana. All in all, hizi ni style ambazo wanazipatia vyema. But when they're out partying, they just look for comfortability. No big issue in style, just comfortability between the two of them. Sometimes mabwanga, sometimes ni swaga kama hizi. Yani they just have a very unique crazy style. Wakiwa wanasafiri, majirani zangu, tukubaliane, kinachoweza kumtenganisha Diamond na cheni zake ni Mungu tu. Vacations, miongoni mwa nguo zilizowapendeza sana ni hii hapa wakiwa pamoja. Style ya hii couple pamoja ni more about fun, more about occasion, more about art. Ni couple ambayo inaenda na tukio lilivyo in the mood and the flow. Jirani, kwenye comment section unaipa marks ngapi hii couple? Tuende kwenye the next couple. Yay! Jux pamoja na mke wake Priscilla, she's from Nigeria, lakini based on her page you'd see kwamba ni mtu ambaye ana style, ana good quality when it comes to taste ya nguo. Ila Jux, we know him, African boy, hana mchezo kwenye testi zake za mavazi. Akivaa suit is the right fit. Hawa wawili hata wakivaa jezi zinazofanana, they just look good together. Ni watu ambao wana the best taste together. Kwenye mitoko they have everything covered. Hii couple you'd see kabisa ni watu ambao they know their closet. And ni kama you'd say ni kachumbari, mmoja ni kitunguu, mwingine ni nyanya, so they flavor each other kwenye when it comes to taste. Yani hapa huwezi ukasema mmoja anamzidi mwenzake taste because hawaja make any fashion mistake so far ever since wame come out as in a relationship to their marriage. Everything is just perfect. They keep on giving and surprising us. Wakienda kwenye my event ndo kama hivyo wanatupia kinoma, alafu wakitoka tu even partying unaona kabisa these people they have style, like there's no joking hapa, hamna mtu anapoteza muda. Supporting each other, traveling, they look good. Asasa Priscilla has this quality kwenye kuchagua nguo zake, yani she knows what fits her best. Even if wako kwenye vacation wanaonekana kabisa they choose the best outfit for themselves. Wakiwa kwenye matembezi, wakiwa sijui kwenye music videos, you'd see kwamba choice za nguo zimezingatiwa tena kwa viwango vya juu, sio viwango vya kawaida. Haya jirani, sema about Priscilla and Jux, unawapa marks ngapi? Next couple ni Vanessa Mdee pamoja na Rotimi. So hii couple you define kwamba kila mmoja hapa anajua kuvaa vitu ambavyo vinamfaa. So necessarily sio kwamba lazima wa match things, lakini hata wakimatch wanakuwa wanapendeza. Na pendeza yao sio ile kwamba you'd say kwamba ni crazy pendeza, hapana, ni ile pendeza ya vibe ya matukio pia, na ni ile pendeza ya we are a family, we are doing this together, we look good together, we love each other, we want to enjoy every moment together. Ndo pendeza yao on and off. They just keep on giving us different kind of vibes, different kind of events, wawe kwenye family gathering, wawe kwenye their own issues going on. It's just a choice kwamba ukiangalia you are like, ah, this couple look good together. This couple makes me feel kwamba love is butterflies. Jirani wewe usije ukanisikiliza mimi kwamba love is butterflies, tukaja kulia hapa wote kwenye comments. Ila ni kwamba hapa wanatuambia love has butterflies kwa kweli. Ehe, jirani, hii couple unaipa marks ngapi? And our last couple ni Nandy pamoja na Billnass. We get it. Nandy anapenda vitu ambavyo ni quality. She has speak that so many times in so many ways. Lakini pia akiwa na Billnass, Billnass is a man who has extra taste kwenye in terms of machaguo yake ya nguo. Yaani hana mambo mengi sana lakini ana taste. Yani sio mtu ambaye he would let you down. Lakini Nandy, she has that style going on. She has that plan going on. This couple hainaga mambo mengi regardless kwamba wao ni wasanii wako pamoja, you'd expect kwamba pia creativity yao itashout wakiwa pamoja. Hapana, kila mtu ana style yake, lakini kuna muda they match based on their work. Wakiwa na perform together they try to bring that vibe, lakini Nandy ana statement zake. Them as a family they just look so cute together, wakifanya machi machi.
Jirani, kwenye comment section, hii couple unaipa max ngapi? Awe jirani, lazima tupige umbea kwanza. Ni couple gani unaona wanapendeza, like they have this style inakugusa moyo kwamba these two look good together? Talk to me kwenye comment section hapo. Bye.